Ukiachana na hayo, takriban asilimia 15 ya wanafunzi wa shule za upili katika mitaa ya Eastleigh hapa jijini Nairobi hawajarudi shuleni. Kulingana na walimu wakuu katika shule hizo, wanafunzi hao kwa namna moja au nyingine wameathiriwa na oparesheni dhidi ya wahamiaji haramu, huku kukiwa na dalili ya baadhi ya wanafunzi na wazazi wao kuhamishwa kutoka humu nchini hadi nchini Somalia. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Ni siku ya nne tangu shule za umma nchini kufunguliwa kwa muhula wa pili mapema wiki hii, na baadhi ya shule hususan katika mitaa ya Eastleigh hapa Nairobi wanafunzi wake hawajarejea. Katika shule ya upili ya Eastleigh wanafunzi zaidi ya 100 hawajafika, na baadhi ya wanafunzi wenzao wamesema hatua hiyo imetokana na misako iliyoendeshwa mtaa wa Eastleigh.
Reporting about students, 25 students in class. Some of them, they've been arrested. Last week, was it last week or the other day? I was talking to a student. He was really beaten. He was arrested by the police. He produced his school ID, but he was arrested.
Sasa ofisa hukunielewa vizuri, akanishika akanipeleka Pangani. Unaona hiyo kitu inatu affect sana, so tunaomba serikali hiyo kitu zingatie sana.
Ni hali ambayo huenda ikaathiri kiwango cha elimu kwa wanafunzi hao endapo watachelewa kufika kwa wakati. Kulingana na ripoti ya shirika la kijasusi la NIS, baadhi ya shule sehemu ya Eastleigh ikiwemo shule ya Eastleigh ni mojawapo ya shule ambazo wanafunzi wake waliorodheshwa kushiriki katika mafunzo ya itikadi na misimamo mikali. Mwalimu mkuu wa shule hii amesema kuna uwezekano wanafunzi waliokamatwa au hata kurejeshwa nchini Somalia.
About 10-15% are not reported by Tuesday. But yesterday the number increased. Today maybe we have about 100 of our boys who may not have come. We do know that some of them may have been affected by the security checks that were there.
Ni operesheni ambayo iliyoendelea kwa muda na kupelekea baadhi ya wanafunzi kukamatwa, jambo ambalo walimu wanahisi huenda likaathiri matokeo.
Numbers, okay, were low. And the teachers, usually when students don't come to school, class teachers, okay, call the parents. So some of the parents have been called and students are here. Some of the parents, we cannot reach them on phone, and we are trying to follow up.
Walimu hao wametoa wito kwa vyombo vya usalama kuachilia huru wanafunzi ambao wanaendelea kuzuiliwa katika vituo vya polisi Kasarani na Pangani ili wanafunzi hao wapate kuendelea na masomo yao, huku wale wanaogopa pia kujitokeza na kuendelea na masomo kama ilivyokuwa hapo awali. Ali Manzu, KTN Leo.